Awali ya yote nimwombe Mungu aendelee kuwapa ujasiri, uvumilivu na kuwatia nguvu familia na ndugu zake saba Akwilina waliobaki katika kipindi kigumu wanachokipitia sasa. Sisi kama mkoa kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na yako mambo hatuna uwezo nao wa kuyazuia. Kifo hatuna uwezo wa kukizuia, lakini sababu za kifo tuna uwezo wa kuzuia. Kifo ni mpango wa Mwenyezi Mungu kwa majira yake na wakati wake. Inawezekana kabisa ya kwamba hata serikali, polisi na mtu yoyote yule angetamani watu wote wasingekufa, lakini kinachotuumiza sisi kwamba tunajua hatuna uwezo wa kuzuia kifo, lakini tunaumia ni namna gani mwenzetu Akwilina ameondoka. Hilo ndio linabaki swali la kujiuliza, kwa sababu kila mmoja katikati yetu na umati huu umekusanyika kwa sababu ya namna ya Akwilina alivyoondoka. Angeondoka kwa kifo cha kulala kama wengine, inawezekana tusingekuwa umati mkubwa kiasi hiki, lakini kwa tendo lilompelekea ndugu yetu na mdogo wetu kuondoka ndio linaloacha maswali na hatimaye kutukusanya wengi kwa kiasi kama leo tulivyokusanyika. Na kushukuru Baba Padri kwa maneno mazuri ya kutukumbusha umuhimu wa kuwa wapatanishi na kutupa jukumu la kila mmoja kutimiza wajibu wake ya kuhakikisha anatangaza amani. Lakini ukisoma pia katiba yetu inasema kila raia ni mlinzi wa amani. Kwa hiyo hili ni jukumu la kwetu sote kuhakikisha kwamba tunakaa katika misingi ya kupatana, tunaishi kwa upendo, na waasisi wetu walitufundisha habari ya udugu, lakini zaidi ya yote tunao wajibu wa kuendelea kuilinda amani ndani ya mkoa wetu, lakini hata nje ya mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mimi binafsi naendelea kumsihi Mungu aendelee kuwapa nguvu na kuwatakia safari njema mnapotoka hapa kuelekea Kilimanjaro. Lakini imani yangu ni kwamba jeshi hili la polisi litatupatia majawabu watakapokamilisha kazi yake. Ombi langu kwenu kubwa, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa wale ambao hatujawahi kusomea mambo wala hatuyajui, tusio wa kwanza kunyosha vidole na kuhukumu kabla sisi hatujahukumiwa. Mimi najua mtoa hukumu wa kweli ni Mungu, na anazo siri zote za kwa nini kwa Akwilina ameondoka tarehe 16. Na sisi sote tukibaki kurushiana maneno tunaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi, badala ya kukaa kama taifa moja, nchi moja na watu wenye udugu bila kujali kabila, dini wala elimu. Naendelea kwa si tuwape nafasi wenye majukumu yao, watimize kazi yao, na hatimaye na sisi tuunganike kama mkoa, kama taifa, kuhakikisha amani inatawala katika mkoa wetu na kwa kila mtu, ndugu na jamaa na rafiki. Pole NIT, pole wanafunzi wote, na zaidi ya yote Mungu aipe nguvu familia ya baba na mama na wadogo zake na dada zake waliobaki katika maisha watakaoendelea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.